Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Diamond Platnumz bana all the way from Wasafi kutoa jibu ambalo kiukweli limezua mjadala mingi sana na gumzo kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kumjibu mzee mzima Rayvanny Vanny Boy CEO kutoka Next Level Music. Hii ni baada ya bwana Rayvanny kunyanyua mikono na kumwomba msamaha mzee mzima Diamond, kumtaka afanye naye remix ya ngoma ya Komasava. Ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na yeye mwenyewe ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy kipindi fulani hivi aliungana na mzee mzima Harmonize kutoa nyimbo inajulikana kwa jina la Sensema, lengo na nia kutaka kuidrop ngoma ya mzee mzima Diamond bana. Sasa huenda kalaba jitihada zao bana zimegonga mwamba, na ndio maana mzee mzima Rayvanny Vanny Boy aliamua kunyoosha mikono kumnyoosha Diamond kusema kwamba bosi, na kuomba tufanye remix ya Komasava, maana Komasava bana ni nyimbo ya dunia hivi sasa. Ni kitu ambacho kiukweli kimeendelea kuleta sintofahamu kwa mitandao ya kijamii na baadhi ya watu kuanza kuzungumza kusema kwamba walimwambia Rayvanny Diamond sio mtu wa kushindana naye. Diamond ni msanii wa kuogopwa sana hivi sasa nchini kwetu Tanzania, licha kuwa amekuwa akirushiwa maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii kutokana na yale ambayo amekuwa akiyafanya, kuonekana kwamba kama vile anajisifia sana, kwa maana kwamba kwa kile ambacho kinaonekana kumhusu mzee mzima Diamond Platnumz, imeonekana kwamba kama vile akijigamba yeye ni miongoni mwa wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania na hawezi kushindana na msanii yoyote hapa nchini Tanzania. Sasa hiki bana kimejidhihirisha baada ya mzee mzima Rayvanny bana kunyanyua mikono na kumwomba Diamond wafanye naye remix ya ngoma ya Komasava ambayo hivi sasa imekuwa ni nyimbo ya dunia, na imekuwa kawaida ya mzee mzima Rayvanny Vanny Boy bana tokea aondoke Wasafi bana, amekuwa ni mtu ambaye akidandia dandia sana nyimbo ambazo zimekuwa zikitrend mpaka kufikia hatua baadhi ya mashabiki kumuita Mr Remix, kwa sababu kila ambapo anaona ngoma imekuwa ikihiti kwa muda wa jamii, ngoma imekuwa gumzo, lazima aombe kufanya nayo remix. Tuliona kipindi fulani amefanya remix na mzee mzima Dayo, tuliona amefanya remix na mzee mzima Misso Misondo. Kwa hiyo kila mtu ambaye amekuwa akitrend kwa mtandao wa jamii lazima Rayvanny Vanny Boy afanye naye remix. Kwa hiyo kwa jina hili ambalo amempa mzee mzima Rayvanny Vanny Boy kumuita Mr Remix limejidhihirisha siku ya jana baada ya yeye mwenyewe kunyanyua mikono kumwomba mzee mzima Diamond ambaye alikuwa bosi wake zamani wafanye remix ya nyimbo ya Komasava ambayo imekuwa tishio hivi sasa. Na ikumbuke kwamba mzee mzima Diamond siku ya juzi kati hivi alizungumza kusema kwamba anawatahadharisha wale wote ambao wameachia audio ambao bado hajaachia video, yeye sio muda mrefu ataachia video ya ngoma yake ya Komasava. Kwa hiyo wale wote ambao bado hawajaachia video ni sasa wanatakiwa waachie video zao mara moja, kwa sababu yeye akiachia video yake ya Komasava sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuangalia hizo video zao nyingine. Kwa hiyo yeye atakuwa anaangalia video ya mzee mzima Diamond. Kwa hiyo baada ya kuwatahadharisha, ilionekana kwamba mzee mzima Rayvanny Vanny Boy na bwana mkubwa Harmonize ilibidi nao pia wa stop kwenye lile zoezi lao la kuanza kushoot hiyo video na kusema kwamba wanataka Diamond apost hiyo video ya Komasava na wao wapost video ya Sensema ili watu waanze kuleta competition kati ya Sensema video na video ya mzee mzima Diamond Komasava, ipi itakuwa bora. Kwa hiyo ilionekana kwamba bado kama vile wameonyesha kiburi kutaka kuleta ushindani na mzee mzima Diamond, lakini kwa mzee mzima Rayvanny tayari ameshaanza kusurrender kwa Diamond mpaka kufikia hatua kuanza kumuomba remix. Lakini kwa mzee mzima Harmonize mpaka hivi sasa bado anaendeleza kiburi chake na jeuri kwa kuendelea kumchafua Diamond kila siku mdogo jamii, kuonekana kwamba Diamond ni msanii wa kawaida sana, na kufikia hatua ambayo kuanza kuwasifia wasanii kutoka Nigeria ikiwemo mzee mzima Burna Boy. Lakini pia siku ya jana nako alimsifia mzee mzima Alikiba baada ya kujaza uwanja huko Toronto na kusema kwamba hao ni wasanii ambao wamekuwa wakifanya poa, lakini hawalingi wala huwezi kuwasikia wakijitamba kwa mitandao ya kijamii kuliko hawa ambao wamejawa na ulimbukeni wa maarufu, akimaanisha kwamba Diamond kile ambacho anakifanya lazima ashare kwa mitandao ya kijamii, kila mtu ajue. Kwa hiyo inaonekana kwamba bado mzee mzima Harmonize sio wa Konde Music already, bado kuna kitu ambacho anacho kwa mzee mzima Diamond, wala hataki kujishusha kwa kile ambacho kimeonekana. Lakini kwa mzee mzima Rayvanny baada ya kumnyanyua mikono mzee mzima Diamond kufikia hatua kumuomba wafanye remix ya hii ngoma ya Komasava, kiukweli imeendelea kuzua gumzo na kuleta mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kumuhusu mzee mzima Rayvanny. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi bwana mkubwa Diamond alisha kuzungumza kusema kwamba miongoni mwa wasanii ambao anawaheshimu sana ni mzee mzima Rayvanny Vanny Boy, kwa sababu hakuwahi kumdharau hata siku moja. Kwa hiyo huenda labda aliteteleka tu kidogo baada ya kukutana na mzee mzima Harmonize kutaka kutengeneza mazingira ya kuanza kufanya competition na Diamond, kwa sababu tokea ameachia ngoma ya Sensema ilionekana kwamba kama vile wamekuwa wakimrushia sana maneno Diamond, kuonekana Kwamba wana uwezo wa kushindana naye mpaka Diamond kufikia hatua kuanza kushangaa. Hata Rayvanny naye amekuwa akiingia kwenye huu mzozo wa kunitengenezea mazingira ya kutaka kufanya competition na mimi. Kiukweli ilimuuma sana mzee mzima Diamond mpaka kufikia hatua kusema kwamba kweli bana, mtoto ambaye umemzaa anaweza akakuombea ukilema siku zote. Ndio hichi ambacho kilionekana kwamba kwa bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy kuanza kuungana na Harmonize kutengeneza mazingira ya kuanza kufanya competition na mzee mzima Diamond, licha kuwa wawili hawa wamepata majina kupitia Diamond, kuona kwamba bila Diamond kusingekuwa na Harmonize, bila Diamond kusingekuwa na Rayvanny Vanny Boy ambaye huyu tunamsikia hivi sasa ambaye ana trend kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba ni miongoni mwa wasanii wakubwa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa jibu la mzee mzima Diamond kwa bwana mkubwa Rayvanny baada ya kumwomba collab, kiukweli baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hii ni zaidi ya upendo kwa mzee mzima Diamond na kusema kwamba yuko tayari kufanya collab na mzee mzima Rayvanny Vanny Boy, kwa maana kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao anawa respect sana kutokana na heshima ambayo amekuwa akimuonesha siku zote, na kusema kwamba ngoja achie video watafanya remix na mzee mzima Rayvanny, na kufikia hatua kusema kwamba Diamond ni msanii mkubwa sana kwa upande wake, kwa hiyo ni ngumu sana kushindanishwa na wasanii hawa wachanga, kwa maana kwamba level ambazo amefika Diamond hivi sasa sio level za kushindanishwa na wasanii hapa Tanzania. Heli angewashindanisha na wasanii kutoka Afrika huko, ikiwemo kina bwana mkubwa Burna Boy, ikiwemo kina bwana mkubwa Asake, wakina Wizkid na wasanii wengine wakubwa kina Davido. Hao ndio walibidi washindane na mzee mzima Diamond, lakini kwa hapa Tanzania hakuna msanii ambaye anaweza kufanya competition na mzee mzima Diamond. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwenyewe mzee mzima Diamond kuwazungumzia wale wote ambao wanataka kushindana na Diamond mpaka kufikia hatua wao wenyewe wamekuwa wakinyanyua mikono kumuomba radhi mzee mzima Diamond kufikia hatua kutaka kumuomba collab kama alivyofanya bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy, na kusema kwamba sio Rayvanny tu, kuna wengi ambao watakuja kumuomba collab kwa sababu yeye ni msanii mkubwa na hakuna msanii hapa Tanzania asiyetamani kufanya nyimbo na mzee mzima Diamond. Ni kitu ambacho kiukweli Diamond bado anaendelea kujipiga kifua kujiona kwamba yeye ni msanii mkubwa sana baada ya yote ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia baadhi ya mashabiki wamemuunga mkono kusema kwamba Diamond bwana watakutengenezea tu mazingira kutaka kushusha, lakini kweli kwamba hakuna msanii ambaye anaweza kushusha hapa nchini Tanzania. Wewe ndio msanii namba moja ambaye umekuwa ukipeperusha vizuri bendera ya nchi yetu Tanzania, na tunaendelea kusupport siku zote, sio kutoka Wasafi mzee mzima Diamond. Na hata siku ya jana tumeona akitoka kwa Ufaransa kurudi Dubai baada ya kuendelea kufanya show zake za ndani huko Dubai, I mean Ufaransa. Sasa mpaka kuona Diamond anafanya show Ufaransa, wazungu wamekuwa wakimthamini bwana mkubwa Diamond, wakimwamini Diamond, kumpatia mpunga mwingi sana ili aweze kufanya show, sio kitu kidogo bwana. Diamond ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania, hilo alipingiki. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimuunga mkono mzee mzima Diamond Platnumz kwa hiki ambacho amekuwa kikifanya. Unaweza ka drop ya comment hapo chini juu ya haya ambayo yanaendelea. Unaweza kwamba Rayvanny kunyanyua mikono kumuomba bwana mkubwa Diamond kufanya naye collab ya nyimbo ya Komasava wafanye remix. Unahisi kwamba ni kitendo cha uungwana ambacho amekionyesha mzee mzima Rayvanny, au bado anaendelea kumsnitch tu bwana mkubwa Diamond ili ionekana kwamba ni msanii mkubwa huku amekuwa akimkejeli kila siku kwa mitandao ya kijamii? Hem, drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna msanii ambaye anaweza kashindana na mzee mzima Diamond hapa Tanzania. Ukidrop ya comment hapo chini tutakutana na video. I hope mmeenjoy. Tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali ambazo tuna trend hapa Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati bana. Ulikuwa nami mwanzo hadi tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.